Yes, prapa. Hapa nimefika kwa jamaa yangu mmoja anaitwa Arafati Jangale. Ni mwanangu, atia mwanangu wa faida. Sasa hivi hatutaki marafiki wa ovyo. E bwana, nimekuja kujichukulia chombo hii hapa. Yeye anauza vyombo hivi hapa na vyombo vya kisasa kabisa. Ili kaniambia linapika uji, linapika kila kitu, linakaanga mpaka chips hili hapa hili. Ameniambia yeye. Sasa mimi nimekuja kulichukua kwa sababu ni jamaa yangu, lazima nimuungishe. Lakini huyu bwana anaitwa Mapambo Event, Mapambo and Event Service. Yeye kazi yake bwana ni kuhakikisha kwamba anakufanyia wewe usafi nyumbani kwako. Nyumbani kwako wewe hakukosi uchafu, basi yeye anakufanyia usafi nyumbani kwako. Ana vitu vingi anavifanya kwenye eneo hili hapa hili, ana car wash yake, lakini sio mbaya. Leo nimekuja kuosha gari langu, lakini njoo ndani nikuonyeshe. Haya, ukimwona hapa ana hizi hotpot hizi hapa. Unaona hizi hotpot, masufuria unataka kukodi, unataka kununua, ndio mahali pake unavyomuona hapa, au sio bwana? Hapa tunaosha matanki. Kwa hiyo nyumbani kwako kama una matanki machafu, tunakuja kuosha. Huyu hapa ndio Mapambo Event and Cleaning. Umeona bana, mtu wa maana kabisa, sio mtu mpumbavu. Kuna anaosha masofa, umeshoka ile masofa nini, makalio yamekaa pale nini, anaachia vitu vyake. Kwa hiyo unakuwa unaenda unayaosha yale masofa, magodoro, makapeti, umeona? Anasema tena tunasafisha matanki na matiles na mafloor, kila kitu tunasafisha hapa. Hii ndio Mapambo Event and Cleaning. Umeona bana? Tunahakikisha kwamba wewe unapata kile ambacho unakitaka. Unataka vyombo unapata, unataka ukodi vyombo unapata. Na mimi mwanangu la kwangu hili hapa, mimi naenda nalo. Ili lazima niende nalo hili. Ili mjini hili liende kakutane na mama mchumba. Sasa hivi kwa sababu natafuta mchumba. Mchumba utakayekuja nyumbani utakutana na dude hili hapa hili. Hauna haja ya kujichosha. Hili hapa hili. Mimi naondoka nalo hili.